Kwa majina naitwa Mtaalamu Mandai, ni mtaalamu wa tiba na leo tunataka tuzungumzie tatizo la muwasho ukeni na tatizo la kutokwa na harufu mbaya kwenye njia za uzazi, yaani muwasho ukeni na kutokwa na harufu mbaya. Hii ni tatizo ambalo wanawake linawasumbua sana, inawapelekea kupoteza amani, yani kupoteza ile confidence, kutokuwa na amani, lakini pia kuwafanya kutokuwa na raha kwa lugha nyingine. Sasa ni tatizo ambalo linawasumbua sana, na tukija kuangalia vyanzo, zile sababu nyingi nyingi, lakini kiukweli matatizo haya yanaweza kuwa na sababu nyingi. Matatizo za mapedi, matumizi ya madawa bila kupata utaratibu, bila kupata ushauri, lakini pia kuvaa nguo zilizobana nyeusi ambazo zinazalisha joto, nguo zilizobana nyeusi zinazozalisha joto sana, na vile vile inawezekana pia hata wanasema nini, kushiriki na wanaume wengi wengi, nayo inaweza kawa ni moja ya sababu. Sasa wanasema kwamba kawaida mwanamke sehemu zake za uzazi hakuhitajiki sana kuwa na umajimaji. Sasa kwa kuwa kuna bakteria, kazi yake kubwa ni kulinda na kuondoa, kujisafisha yenyewe. Sasa unapotumia hivyo vitu ambavyo tumevizungumza, vinaweza vikawa ni sababu, kwa sababu vitatengeneza unyevunyevu na unyevunyevu utazalisha bakteria na hatima yake unaingia kwenye hiyo changamoto. Sasa unaweza ukawa unapata mwasho kama tulivyozungumzia, lakini pia unaweza kupata maumivu makali, lakini mwisho wa siku unaweza ukawa unatoa hiyo harufu mbaya. Sasa tuna namna nyingi ambayo unaweza ukajitibu kwa kupitia hii mimea yetu ya asili. Unaweza ukajitibu, na unajitibu vipi? Kwa mfano utachukua vitu vinne. Utachukua asali, utachukua maziwa ya mtindi, ya tatu utachukua kitunguu maji, ya nne tunahitaji tupate ya nne hii tunahitaji tupate mafuta ya nyonyo. Ya nne tupate mafuta ya nyonyo. Sasa tunafanyeje? Kitunguu maji kile unakisaga kinakuwa laini kabisa, na maziwa unachukua kidogo, unaweka kwenye kile kitunguu, unachanganya pamoja, kisha unaweka vijiko viwili vya asali. Sasa wakati unaweka hivi, wakati umesaga kwa mfano kitunguu, akisha ukishasaga weka maji kidogo, afu kamua yale makapi makapi yatoe. Lakini pia unaweza ukaweka tone mbili tatu za mafuta na unaweka ile asali kama tulivyokueleza, na unachanganya mchanganyiko mpaka unakamilika kabisa, mpaka unakuwa vizuri. Usiku muda wa kulala, utachukua ule mchanganyiko wote ambao tulikueleza, unapaka sehemu zako za siri na unaingiza kwa ndani kidogo. Kwa hiyo wakati unafanya ili zoezi, jiwekee wiki mzima msishiriki mapenzi, msishiriki, yani mwambie mwenzio kwamba kipindi hichi kwako ni kwa tiba. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi kwa wiki mzima mfululizo, kuna mabadiliko makubwa utayaona. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Maanake maziwa unatakiwa upate ya mgando na sio maziwa fresh. Nataka nieleweke vizuri, maanake kuna watu ni wagumu kidogo kuelewa, na clip hii inahitaji uiangalie mara mbili au mara tatu. Usipoelewa ndio unipigie, lakini kwangu mimi ukinipigia inahitaji tufanye kazi. Maanake kazi vipi? Kwangu mimi naandaa tiba, na ukinipigia maanake unataka tiba yangu. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna tena hiyo story darasa nieleze mwanzo mwisho, hichi kipindi namaliza vyote. Kwa hiyo tengeneza huo mchanganyiko, chukua maziwa ya mgando, asali, kitunguu maji na mafuta ya nyonyo. Hivi vitu vyote vichanganye pamoja, kisha paka sehemu zako za siri ambao unaona kuna mwasho. Ingiza kama ni kwenye uke, ingiza mpaka kwenye uke. Lakini pia ukiona kuna washwa, muda mwingine kuna wengine wanawashwa mpaka kwenye njia ya haja kubwa, pakaza kote, pakaza, weka kidole, pakaza sehemu zote hizo, utaona mabadiliko makubwa ndani ya siku 5, 6, 7, hata ukienda kwa muda siku 10 hiyo shida itaisha. Na kama isipoisha, basi nipigie, namba yangu ni 0745 900 600, au unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Hiyo ndio tiba ya mimea mujarabu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Bye bye.